Ndugu zanguni, kila mmoja atakiwa afahamu ya kuwa usije ukajiona ni hodari wa kusema au ni hodari wa kuandika, kwa vile unajua kutype vizuri na haraka na una simu nzuri au una laptop, unaona unaweza ukaandika, waweza kucomment, waweza kuweka taaliki, waweza kusema lolote ukaandika. Ni lazima ufahamu wewe una ikhtisasi ya hilo jambo. Jambo lolote, achilia mbali jambo la dini, una ikhtisasi nalo, seuze mambo ya dini. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Usifuate mambo ambayo huna elimu nayo. Sikio, macho yako, moyo, kila kimoja katika hivyo vitaulizwa yaum al-qiyama. Qul innama harrama rabbi al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan wal ithma wal baghya bighayri al-haqq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Allah ameharamisha machafu mbalimbali, lakini mwishowe Allah amekataza kuzungumza mambo yanayohusiana na Allah, mambo yanayohusiana na dini pasi na elimu. Hivi huogopi? Hivi huogopi kuizungumzia dini huna elimu? Mbona ujasiri wa kipumbavu wa kiango hichi? Watu wakikaa maskani wanajadili dini, watu kwenye magari wanajadili mambo ya dini, kwenye YouTube mtu anakomenti habari za dini, naona mtu anaandika hiyo haina shida. Wewe unajua habari za dini? Mbona si waoga kiasi hicho? Hamjui kama mtaulizwa yaum al-qiyama? Kwa ujasiri huu wa kijinga wa kipumbavu umewafikisha watu pabaya na mambo yameharibika, kwa sababu mambo yasiporudishwa kwa watu wanaohusika nayo utaharibika. Tazama Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa akiwaadabisha masahaba wa Bwana Mtume sallam, akiwafundisha adabu za mambo mbalimbali, akasema wa idha jaahum amrun min al-amn aw al-khawf adha'u bih walau radduhu ila ar-rasul wa ila uli al-amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytana illa qalila. Pale inapowajia wao jambo la amani au jambo la hofu, mambo mazito yanahusiana na amani ya nchi, ya mkoa, ya mji, amani ya msikiti, amani ya kituo, au jambo la hofu laweza haribu likaleta hofu katika nchi au mkoa au wilaya au kijiji au msikitini au kwenye kituo au ndani ya nyumba. Walikuwa Allah anasema wanayatangaza mambo makubwa, lakini Allah anasema lau wangeliyarudisha kwa mtume, kwa wakati ule mtume ndio mwenye, wangearudisha kwa mtume wa ila ulil amri minhum, na wale wenye elimu katika wao. Mtume ni waliyul amr, ulil amri waliobakia katika wao ni nani? Ni ulama katika masahaba wenye elimu, wakiarudisha mambo kwa wasomi. La alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Na neno istinbati mbele ni karina ya kuonyesha ulil amri hapa ni ulama. Ikapeleka mambo kwa wasomi, wasomi wakafanya istinbat, ndio wao wakazungumza. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala alivyotupa maangalizo na mafunzo mbalimbali mazuri ili mambo yetu yaende sawia. Aqulu ma tasma'un.